Ndugu zangu wa Tanzania, wakati tulio nao ni wakati wa kumtafuta Mungu. Mwezi wa kwanza nilipowatangazia habari ya kushiriki kongamano la kuombea Tanzania ili kufunga mipaka ya nchi korona isiingie, Watanzania wengi walinitukana, hata wale mtazamo walinitukana. Viongozi wa dini kwa wingi wao walinibeza na kunitukana. Lakini mwezi wa tatu tarehe 12 Mungu akanipa ufunuo siku ya tarehe 13 ya kwamba kirusi cha korona kipo kwenye mipaka ya nchi ya Tanzania, kinatafuta mlango wa kuingilia. Bila shaka mnakumbuka Watanzania na waandishi wa habari, nikatoa ufunuo kwamba korona itaingia mwezi wa tatu hapa Tanzania. Unabii niliutoa na nyinyi waandishi wa habari mbele yangu mlishuhudia unabii huo. Ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa tatu, na tarehe 16 tayari wagonjwa au washukiwa wa kirusi cha korona wakagundulika. Kwa nini? Tanzania Mungu tumempa nini? Yako mataifa yanalia kwa ajili ya korona, mataifa yana amani yanalia, lakini Tanzania tumempa nini Mungu? Au tuna wema gani mbele za Mungu kuliko Uganda, Kenya, Kongo, Marekani, Amerika yote hiyo, Italy, China? Tuna wema gani kushinda mataifa mengine? Neema ambayo Mungu ametupa tusichezee. Na viongozi wa dini muache unafiki. Leo imekuwa ni ajabu, baadhi ya viongozi wengine wanatangaza, jamani, watumishi wa Mungu mtuombee, ombeni taifa, tunajitokeza. Lakini wao baadhi ya viongozi wa serikali, wa vyama, taasisi hawataki kushiriki kwenye maombi ya kuombea taifa, hawataki. Lakini leo nilipiga kelele mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu kwa habari ya korona, watu wakanitukana, wakanizihaki, wakiwepo viongozi wa dini, wako mitume, wako manabii, wako wachungaji, wako maaskofu. Leo kiko wapi korona ndani ya nchi? Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Tunaposimama kwa habari ya nchi, lazima mkubali kushiriki. Sikilizeni, hakuna neno ambalo nimewahi kulisema ya kinabii alafu lisitimie, haijawahi tokea. Lakini mimi ndo netukanwa matusi mengi. Jambo la msingi, ndugu zangu wa Tanzania, naomba niwaruhusu, endeleeni kunitukana na mimi nakubali. Mimi ni mjinga sawa, mimi ni mpumbavu sawa, nabii wa uongo sawa, mimi ni waruwaru sawa, mimi ni tapeli sawa, tukaneni yote, lakini cha mtema kuni mtakiona msipotubu. I'm a prophet. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli, msimamo wa imani yake Tanzania leo iko salama. Msimamo wa imani yake Tanzania leo iko salama. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli asingekuwa na imani mbele za Mungu, asingemwamini Mungu, leo vyombo vya usafiri vingefungwa, leo mtaani tusingeonekana. Angalia mataifa mengine wanavyolia, angalieni mataifa mengine namna yanavyolia. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, tusaidiane, taarifa hizi ziwafikie Watanzania, viongozi wa serikali na viongozi wa dini. Kwa viongozi wa dini, naomba Watanzania mjue, hususan makanisa ya Kipentekoste hayana umoja.
Na wataendelea kupigika. Neema tulionayo ambao viongozi wa dini mnashindwa kuielewa, kumkimbilia Mungu, mtakuja kuhaso. Ndio mtajua kwamba ndani ya Tanzania yuko mtumishi wa Mungu, yuko nabii wa taifa, mchungaji wa taifa. Mtaelewa tu, mtaelewa tu, mtaelewa tu, mtaelewa tu. Kwa hiyo ndugu zangu, yako mambo matatu ya kufanya. Mungu ametoa njia fulani hizi namna ya kukabiliana sasa na korona, namna ya kukabiliana nini na korona, njia ya kushinda korona. Nisikilizeni, mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii wa Bwana. Mkinisikiliza mtapona, mkinidharau mtaumia. Mungu anasema na mimi kwa ajili ya Tanzania. Sikiliza, na Tanzania inakwenda kuwa kisima cha uponyaji kwa mataifa mbalimbali duniani. Marekani atakimbilia Tanzania kuhitaji uponyaji, Muitali atakimbilia hapa Tanzania, mataifa mbalimbali watakimbilia Tanzania ili kuhitaji uponyaji. Haya maono ya unabii huu nimeyapata nikiwa mahabusu. Nikiwa mahabusu nikapata ufunuo huo. Nimekaa mahabusu siku 5 kinyume ya utaratibu na kanuni, siku 5, lakini ufunuo huu Mungu akanipa. Sikiliza, formula ya kukabiliana na virusi vya korona, umeelewa? Ina mambo manne. Hatua ya kwanza, ili korona ishindwe, ilegee, ipotee, ni kumlilia Mungu. Habari ya kumlilia Mungu, hakuna mtu mwenye bima, mwenye leseni kwamba huyu ndiye anafaa kumlilia Mungu. Na Watanzania kwa kipindi cha korona hiki, msiwategemea viongozi wa dini, kwani wengi ni wanafiki, wengi hawana Mungu na Mungu amewakimbia, amewaacha. Kwa kila Mtanzania ana wajibu wa kumwomba Mungu 24 hours. Kuna klipu inayotembea kule kwenye mtandao wa kijamii. Kuna watu wamekuwa wakinipigia simu, Mchungaji Mashimo, tunaomba dawa ya corona. Hakuna sehemu tuuzie dawa ya corona. Hakuna sehemu ambapo nilisema nauza dawa ya corona. Maana Mungu aliponipa ufunuo wa dawa ya corona aliniambia itatolewa bure kwa mataifa yote, no money, haitauzwa. Melavuli. Kwa ufunuo huo, baada ya Mungu kunikabidhi, nami nimepeleka hiyo habari serikalini kwenye Wizara ya Afya. Na Wizara ya Afya nashukuru imenipokea vizuri, ninafanyia kazi, wana taratibu zao za kufanya. Kwa hiyo mambo yote watatoa wizara, sio mimi. Mimi ni chombo cha Bwana, nimepewa ufunuo, nimeubeba, nilivyoelekezwa nimevifanya, nimekabidhi wizara. Niipongeze Wizara ya Afya kwa kunifungulia milango ya kuingia pale. Kwa kama kuna tofauti zozote zile mambo mengine basi tutajulishana. Wakati korona haijaingia Tanzania, nilipoitisha kongamano la maombi pale Boko Magengeni kwa Bishop Simtofu Breakthrough Assemblies of God, wachungaji walinitukana, maaskofu walinitukana, baadhi ya manabii walinitukana, na baadhi ya mitume walinitukana na kupuuzia. Leo korona imeingia Tanzania, wamejigeuza kwa manabii, eti pa tarehe 20 na ngapi korona itakuwepo Tanzania, eti pa tarehe fulani korona Tanzania itakuwa imeshaisha. Unajua kuna baadhi ya viongozi siwaelewi, viongozi wa dini. Tunapoitisha maombi kwamba tuombee nchi, tuombee taifa, mnajiona wazuri kwamba mna Mungu wenu, mnanitukana, mnanidharau. Sasa unabii wenu uko wapi? Korona imewakalisha manabii wa Tanzania. Korona imewakalisha mtume wa Tanzania. Ni baada ya kunidharau mimi, ni baada ya kunitukana mimi. Sasa mmeona ya kwamba Mungu amethibitisha Kwamba mimi ni nabii wa Bwana. Nikatoa unabii, jamani, tuombeni jamani, mwezi wa tatu korona inaingia Tanzania, mwezi wa tatu korona inaingia Tanzania, mkanitukana. Sasa kipo wapi? Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Mungu akisema na mimi anakuwa. Mnaonitukana tukaneni sana, lakini ukweli ndio huo. Ufunguo wa korona wa kutoka Tanzania mimi ninao. Mungu amenipa ufunguo kwenye ulimwengu wa roho. Jambo la msingi, mkimtukana nabii na kumkataa mtapata tabu sana, mtapata tabu sana. Mimi ni mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana. Watanzania wengi mna viburi sana, hamuamini, mnapenda tiba kuliko kinga. Tuendelee kwa pamoja sasa kufuata maelekezo ya serikali yanayotolewa na Wizara ya Afya. Shalom, shalom.